Moja kati ya tukio kubwa ambalo limetokea kwenye mchezo wa pili ambao ni wa Azam ni kwamba mchezo huo kwanza ulikuwa ni wavuta ni kuvute, huku mchezo baada ya kukamilika wachezaji wa Coastal Union wakaamua kumtwanga refa baada ya kutoridhishwa na maamuzi yake. Kesi hiyo unaambiwa itaamuliwa na mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa ligi ambaye ni Steven Mguto na ndiye ila mwenyekiti wa Coastal Union pia, huku makamu mwenyekiti wa kamati hii ni mwenyekiti wa Azam FC. Sometimes tunaweza tukasema ligi yetu kuna muda tunapiga hatua 10 mbele kisha zinakuwa nyingine ni 100 nyuma, au sio? Lakini sasa tukio lingine ni la, kama unamkumbuka kocha wa zamani wa Simba Sports Club Pablo Franco Martin, bwana ameonekana kwenye mchezo wa Azam FC dhidi ya Coastal Union pale Chamazi. Sasa hatujajua kwamba ndiye anayekuja kuchukua mikoba ya kocha ambaye alitimuliwa. Kwa sababu tunafahamu kocha aliyepo sasa hivi pale alipewa tu hadi mwisho wa msimu huu. Maswali ni mengi sana. Kwa hiyo pia hata tukitazama msimamo wa ligi kuu sasa hivi, Yanga anaongoza akiwa na 32, Azam nafasi ya pili na 32, Simba ya tatu akiwa na pointi 31. Hao ndo wababe wa ligi yetu wakiwa nafasi tatu pale juu, sio? Yes, sasa nataka nikuachie swali pia hapo kwamba je, ni kweli Pablo Franco Martin ndiye anayekuja kuchukua nafasi ya kocha ambaye yuko pale Azam kwa hivi sasa, au ni kitu gani? Kwa nini ameonekana pale na tunafahamu kwamba aliweza kuinoa Simba? Achia comment hapo chini, alafu na mimi nitazisoma moja kwa moja. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umepata muda wa kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote, na unaweza pia kuachia comment ili mambo tufahamu tunakupata ukiwa wapi au unatupata ukiwa wapi. Langu jina Liswale, ukiniita pia Limshana utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.